Timu yetu ya Singida Fountain Gate imerejea jijini Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa tarehe 25 ya mwezi huu dhidi ya kikosi cha Geita Gold, mchezo ambao tunahitaji alama tatu. Tulikuwa nje ya jiji la Mwanza takriban michezo mitatu. Tulianza pale Tanga dhidi ya Coastal Union tukapoteza kwa goli 2-0, tukaenda katika uwanja wa Meja Isamuhyo Dar es Salaam tukatoka sare ya 1-1, tukaenda katika uwanja wa Azam pale Complex kucheza dhidi ya KMC tukapoteza kwa goli 1-0. Sasa tumerejea katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Kirumba kwa ajili ya kwenda kupata alama tatu kwenye michezo ambayo imesalia. Mchezo dhidi ya Geita Gold tupate alama tatu, mchezo dhidi ya Kagera Sugar tupate alama tatu. Kikosi kinaendelea mazoezi. Leo hii tumeanza program maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tunamkosa mchezaji mmoja alipata injury kwenye mchezo dhidi ya KMC, Abdulmajid Mangalo, lakini sasa hivi yuko katika uangalizi wa daktari wa timu na punde atakapokuwa sawa basi atarejea katika kikosi. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Tunafanya mazoezi hapa kwenye uwanja wetu wa mazoezi ili kujiweka fit kwa ajili ya kukusanya alama tatu. Tunafahamu kwamba michezo imesalia miwili katika timu yetu sisi ya Singida Fountain Gate, na tunaamini kwamba tunakwenda kukusanya alama ili tubakie kwenye ligi. Naomba mashabiki kutoka jiji la Mwanza waje kuisupport klabu hii ya Singida Fountain Gate tarehe 25 majira ya saa 10 dhidi ya Geita, kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12. Mashabiki ndio wanatupa morali kubwa sana wachezaji kufanya vizuri. Mashabiki tunawahitaji sana kwa sababu bila wao sio sisi, wanatupa nguvu kubwa sana kuhakikisha tunakwenda kukusanya alama tatu. Kwa hiyo niombe wakazi wa Mwanza, jiji la Mwanza, waje kwa wingi kushuhudia kandanda safi kutoka Singida Fountain Gate dhidi ya Geita Gold. Mimi nawakaribisha sana na naamini tutakwenda kupata matokeo ili tuweze kusalia kwenye ligi. Tuna alama 30 kwa hivi sasa, tupo nafasi ya 12. Tukipata alama tatu tunakwenda kuwa na alama 33. Kwa hiyo tutakuwa juu pale kwenye msimamo wa ligi na tutasalia kwenye ligi.